Karibu Tuzo Online.
Karibu sana kwenye dabi kabla ya dabi katika dimba la Uhuru, Yanga Princess dhidi ya Simba. Mchezo wa kirafiki umekwisha anza na inakwenda hatari kule, lakini beki wa Yanga Princess anauokoa ule mpira na kutoa nje. Opa Clement anampa beki wake aweze kurusha mpira huo. Mechi imeanza kwa kasi. Ni mechi moja tu toka wameanza kukutana Yanga Princess na Simba Queens, ambayo Yanga Princess aliibuka na ushindi kwenye mchezo huu, Simba ikiwa inajiandaa kuelekea kule nchini Morocco ambako huko wanashiriki mashindano ya kimataifa, mashindano ambayo ni ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Baada ya klabu ya Simba, haya, anacheza Feti Densa, anaicheza ndani kule kubwa, anacheza kule, ananyaka kwa uzuri golikipa wa Yanga Princess mapema sana. Feti Densa huyo amecheza faulo ile, lakini golikipa wa Yanga Princess akamwambia hapana, haiwezi kuwa rahisi kiasi hicho. Nilikuwa nazungumza hapa kwamba Simba hii inajiandaa kuelekea kwenye mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi baada ya kuwa mabingwa wa CECAFA. Na faulo nyingine refa anaita matabibu waweze kufanya yao pale. Lakini kikosi cha Simba ambacho kipo Group D kwenye klabu bingwa barani Afrika kina wachezaji wengi ambao wamezoeana na wanafahamiana kwa kiasi kikubwa, tofauti na Yanga Princess ambao kikosi chao wachezaji wengi ni wageni kabisa, ni mara yao ya kwanza hiyo ambayo wanacheza na kocha Dina Lema, wenyewe wanamuita Mourinho. Ana kazi kubwa kweli kweli. Haya, twende tukasimulie faulo hiyo ambayo klabu ya Simba Queens wanaicheza hivi sasa. Naingiza ndani kule vizuri kabisa, anacheza kule na miaka golikipa wa Yanga kwa kujiamini kabisa, inakuwa ni nyepesi sana ile na golikipa anaituliza, anaipiga ndefu huku kumtafuta mchezaji ambaye anaweza akafanya jambo, lakini ndo hivyo. Nikutajie na lineup za vikosi hivi vya Simba Queens pamoja na Yanga Princess, nikianza na Yanga Princess ambao golikipa ambaye yupo golini ni Safia Maimuna, pia yumo Wingate Lucy Fosca, Mary Saiki anacheza sasa kule Simba hatari. Simba wameanza kwa kasi kweli kweli hii mechi. Ngoja niendelee kukutajia lineup. Irene Kisisa, huyu ni mchezaji mzoefu katika kikosi hiki cha Yanga, lakini pia Captain Amina Bilali, fundi kweli kweli wa kabumbu, yumo humo ndani. Blessing Nkori, Precious pamoja na Nadege kwenye besi, kwenye benchi ama sabu. Haya sasa Yanga anakwenda pembeni kule, anaingiza, anamchukua beki, anacheza kwa uzuri sana beki wa Simba, anaiachia kwake Feti Densa, lakini Yanga tena Princess wanaichukua. Yanga Princess yao anaipiga mikasi ile, anaingiza ndani, wanacheza kwa uzuri kule, anakosa nafasi ile, anaiondoa mbali kule kabisa beki wa Simba. Yanga Princess nao wamefika mara ya kwanza golini kule na kuwapa maswali magumu mabeki wa Simba. Imepigwa mikasi hapa ikapigika. Yanga Princess wana hatari. Haya sasa huku ni Opa Clement. Opa Clement anaingiza katikati kule kumtafuta mchezaji mwingine. Anakwenda bado Simba Queens anachezewa. Refa anasema hiyo ni fair kabisa hiyo. Hakuna chochote ambacho kimetokea. Akina dada lakini wana misuli mikali kweli kweli. Nilikuwa nimekutajia kikosi cha Yanga Princess na sasa nikutajie kikosi cha Simba Queens ambao golini golikipa namba 1 ni Gelwa Yona ambaye ana jezi namba 21 mgongoni, lakini Fatuma Isa akiwa kwenye mbavu ya kulia. Sasa Opa Clement kule anacheza kwa uzuri beki wa Yanga na kuitoa nje. Simba Queens wanapata kona ya kwanza ya mchezo. Silvia Thomas na Esther Mayala wakiwa wanacheza katika beki za katikati. Daniela Kanyanya Vivian Corazon, kiungo bora wa mashindano ambayo yalichezwa ya CECAFA, na Simba Queens wanaingiza kwa uzuri, kona ile inaondolewa, bado labda tapiga. Haya sasa, hatari katika Yanga. Amina Ali Bilal captain anaichukua taratibu na kuiondosha. Nimalizie kikosi cha Simba Queens ambacho kimeanza: Pambani Kuzoya, Joele Bukuru, Olaya Barakati, Opa Clement pamoja na Asha Jafari. Hicho ni kikosi cha Simba Queens ambacho kipo ndani kwenye mchezo huu. Haya sasa, katikati pale anacheza kwa uzuri Amina Bilal, lakini analala Vivian Corazon, na refari anasema hiyo ni faulo ichezwe kuelekea katika lango la Simba waweze kucheza Yanga Princess. Mechi mpaka hivi sasa imebalance, kila mmoja amefika kwenye lango la mwenzake na wamegongana wachezaji pale, wanaitwa matabibu. Feti Densa yupo chini na mchezaji mwingine wa klabu ya Simba na madaktari wanaenda kuwapa tiba ile ya haraka kwa kile ambacho kimetokea. Kikosi cha Simba pia kilikuwa mkoani Iringa ambako kule kimepata wasaa wa kucheza mechi kadhaa za kirafiki, na baada ya kutoka kule wamerudi hapa jijini Dar es Salaam, ambao huu ni mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga Princess, mchezo ambao unachezwa kwenye kilele cha tamasha la wanawake nchini Tanzania, Tanzanite Women Sports International Festival, likiwa linafanyika kwa msimu wa pili. Haya sasa, winga ya kulia kule anaingiza ndani pale, Yanga Princess wanaenda, anacheza kwa uzuri, analala beki yule na Gelwa Yona golikipa Simba anaichukua na kuianzisha haraka katika eneo la katikati kwa Vivian ambaye anaipeleka pembeni huku kwa beki nambari 3 wa Simba Queens, anaitoa sasa kwake Opa Clement anayetanguliza mbele kule. Opa Clement anashindwa kuicheza, anacheza kwa uzuri Yanga Princess. Haya, Vivian Corazon anapiga mshuti kule kuitafuta goal kick, inakuwa ni goal kick. Anapiga sana mashuti huyu Vivian Corazon ambaye ni kutoka nchini Kenya, ana mashuti kweli kweli, ni wa kumchunga, maana ameibuka pia kiungo bora na mchezaji bora wa mashindano ya CECAFA. Haya sasa, Simba Queens pembeni kule anapigwa vizuri kabisa, anaingiza katikati, vipi anacheza kwa uzuri beki wa Yanga Princess. Inapigwa mikasi humu. Haya sasa, Yanga Princess nao hao wanacheza kwa uzuri, anaingiza katikati kule, lakini anacheza Simba Queens wanaichukua, anaweka goli ile kwa uzuri kweli kweli kuhakikisha mali haiendi kwa upande wao Simba. Haya, wamechukua kirahisi sana Simba ile, lakini nao wanapoteza. Yanga Princess wanacheza katikati ya dimba na wanafanyiwa faulo. Refa anasema ielekezwe kuelekea katika lango la Simba Queens. Yanga Princess hao kwa kiasi kikubwa kikosi chao kina wachezaji wapya ambao wameingia msimu huu, wamefumua kikosi chao. Makamu wa rais wa klabu ya Yanga yeye alisema Yanga Princess ikifanya vibaya kwa lolote lile, basi aulizwe yeye kwamba kwa nini Yanga Princess hawajafanya vizuri. Simba Queens wamekuwa wakionea sana klabu ya Dar es Salaam Yanga Princess ambao nao bado wanahakikisha wanajipanga zaidi na zaidi, lakini msimu uliopita wamefanikiwa kumfunga kwa mara ya kwanza mtani baada ya kuonewa kwenye mechi nyingi, goli ambalo lilifungwa na mchezaji ambaye pia alisaidia sana Serengeti Girls kuelekea kule kwenye mashindano ya kombe la dunia, Clara Luvanga. Imepigwa ndefu huku, lakini Gelwa Yona anaiondosha. Haya sasa, katika eneo la katikati Joel Bukuru anaipeleka mbele kwa Pambani Kuzoa, anapembeza pembeni kule Haya, anaingiza tena pambani kuzola. Haya, anaiachia kwa winga ya kushoto, anaingiza katikati kule, anacheza kwa kichwa kwa uzuri kabisa, anacheza, wanaitoa kwenye mstari wa katikati wa kuingia golini. Namna gani wanakosa nafasi. Haya, bado sasa anacheza, anacheza namna gani? Oh, kona. Kona. Wamekosa nafasi ya wazi kikosi cha Simba. Imeokolewa kwenye mstari wa goli. Ilikuwa inaenda ndani ile, lakini mabeki wa Yanga Princess wamekaa vizuri na kuiondoa. Na sasa ni kona kuelekea katika lango la Yanga Princess, inaingizwa nzuri ndani huku, lakini inaondoshwa kwa kichwa, zinakuwa kona Doto. Haya, wanaanza kona fupi ile, anaingiza ndani kule, anacheza kwa uzuri golikipa wa kikosi cha Yanga Safia, na anaiondosha, hataki kabisa iendelee kuzubaa kwake. Anapiga ndefu kuelekea katika lango la Simba, anairudisha kwa golikipa Gelwa Yona. SIMBA QUEENS wametulia, wanaondoka taratibu, wanarudi, lakini sasa Yanga Princess nao wanawaambia hapana, tulieni kwanza. Wanatuliza pressure ya kile ambacho kimetokea dakika kadhaa nyuma ambazo zimepita.